Bwana makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana makofi. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo kuwepo tena hapa kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kunena neno la uzima. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu na askofu wetu wa Mlima wa Moto, si mwingine ni Bishop Rose Joseph Mgeta, kwa kunipa kibali niweze kuhudumu mchana wa leo. Lakini pia ninawashukuru wachungaji wenzangu wote ambao kwa pamoja, kwa umoja wetu tumekubaliana. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya viongozi wa kanisa, katibu wetu wa kanisa la Mlima wa Moto Mzee Kibona, Mungu awabariki na utawala mzima. Lakini nimebarikiwa kuwaona wote. Hebu jipigie makofi. Haleluya. Nimefurahi kumuona kila mmoja, kwa majina sitaweza kuyataja yote, lakini kila mmoja nimefurahi kumuona nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Basi nataka twende tukaangalie maneno ya Mungu, alafu tutakuwa na muda mzuri kabisa leo wa kuomba. Kumbuka kwamba Jumapili ya leo ni Jumapili ya maombi na maombezi. Kwa hiyo ukae tayari kabisa kwa ajili ya kuomba, lakini pia tutakwenda kukuombea. Amen. Tutakwenda kukuombea kuhakikisha kwamba mahali popote pale ambapo adui alikutesa, mchana wa leo anakwenda kukuachia katika jina la Yesu. Mpigie Bwana kama unaamini hilo. Nasema mahali popote adui alipokushika mchana wa leo anakwenda kukuachia katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Joseph Mbunda. Mimi ni wa hapa hapa Mlima wa Moto. Bwana asifiwe. Na leo tunataka tuende tukajifunze somo zuri kabisa ambalo utakwenda kubarikiwa. Nina imani utakwenda kubarikiwa kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Basi nianze kwa kusema nataka kidogo nichukue nafasi ya kuisema sheria. Bwana asifiwe. Kuisema sheria, na ninataka nizungumze kuhusiana na mahakama ya rufaa. Sema mahakama ya rufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho sio kichwa cha ujumbe, sio kichwa cha ujumbe. Nataka niiseme kwanza sheria. Bwana asifiwe. Mahakama ya rufaa ni mahakama ya ngazi ya juu kabisa kwa kutoa maamuzi. Bwana asifiwe. Kwa kutoa nini? Maamuzi. Kunapotokea na kesi fulani au shauri fulani limefanyika mahakama ya mwanzo, mahakama ya ngazi ya wilaya, ile kesi ikaisha, ikatolewa hukumu na mahakama ikamaliza. Katika hao wawili, aliyeshinda na ambaye ameshindwa, wana nafasi, hasa yule ambaye ameshindwa ana nafasi ya kwenda kukata rufaa endapo ataona shauri hilo hajatendewa haki. Bwana asifiwe. Ana uwezo wa kwenda ngazi ya juu kwenda kukata rufaa ili kudai haki yake. Lakini pia hata huyu ambaye ameshinda kesi, sheria inamruhusu pia akiona maamuzi ya mahakama hawajamtendea haki sawasawa na vile yeye anavyofikiria au anavyojua, na yeye pia ana nafasi kisheria kwenda kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa ili kudai kile kitu anachokitaka. Haijalishi kwamba ameshinda, lakini akiona kwamba nimeshinda, lakini nilikuwa ninataka na kitu fulani kifanyike, labda nilipwe kiasi fulani, Anao uwezo wa kwenda kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakati mwingine tunaweza usijue haki na ukaacha haki yako inapotea kwa sababu ya kutokujua sheria. Amen. Kwa sababu ya kutokujua nini? Sheria. Mahakama ya mwanzo au ya wilaya kukuhukumu kwamba umeshindwa sio mwisho wa wewe kudai au kusonga mbele kudai haki yako. Unaweza ukaendelea na ukaenda kukata rufaa, na Mungu akikusaidia unaweza ukakuta maamuzi yametofautiana kati ya mahakama ya mwanzo na mahakama ya rufaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapozungumzia habari ya kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa, haya ni mambo ya kimwili ya duniani hapo. Bwana asifiwe. Mambo ya duniani. Lakini kushindwa kesi, kuna mambo ambayo yanatokea au yanafanyika ili kesi ushinde au uonekane kwamba umeshindwa. Amen. Uonekane kama umeshindwa. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanyika. Unaweza ukashindwa kesi kwa sababu ya kwanza, kiutaratibu na kimbinu. Unajua kwenye kuongoza kesi au kufuatilia haki mahakamani kuna taratibu zake, lakini pia kuna mbinu. Bwana asifiwe. Kuna mbinu. Sasa ukiwa mzito wa kujua mbinu, au wakili wako kama umeweka wakili ana uwezo wa mbinu mahakamani, unaweza ukakuta hata haki yako inapotea. Na wengi wamepoteza haki kwa sababu ya kukosa au kushindwa kutumia mbinu au taratibu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna sababu nyingine inayomfanya mtu ashindwe kesi: uwezo mdogo wa kujieleza. Uwezo mdogo wa kufanya nini? Kujieleza. Ukiwa na uwezo mdogo wa kujieleza, hata haki yako unaweza ukaiona ile inaondoka. Na wewe ni shahidi, inawezekana umeona mtu kabisa haki yake imepotea, ameenda mahakamani anaonekana ameshindwa. Lakini ukiwa na uwezo mkubwa wa kujieleza mahakamani, hata kama hiyo haki sio ya kwako, unaweza ukajikuta unatoka na haki. Inawezekana wakati mwingine ukawa umeenda mahakamani kwa kesi ya kuua. Bwana asifiwe. Umeweka wakili. Wakili wako atakapokuwa mjuzi mzuri, akacheza vizuri na sheria, akajua kupambana na wakili wa upande wa pili, aliyeua anaweza akaondoka mshindi. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee na wewe ili uweze kujua kitu gani leo tunakwenda kukifanya kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Bwana asifiwe. Uweze kujua. Lakini kuna kitu kingine pia, unaweza ukasababisha haki yako ikapotea. Mbinu chafu. Mbinu chafu. Kuna mbinu chafu. Sema mbinu chafu. Kuna mbinu chafu ambazo zinaweza zikatokea kwenye mlolongo wa kufuatilia haki, alafu ukaonekana kwamba haki yako imepotea moja kwa moja. Kwa sababu ya nini? Ya mbinu chafu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa haya kama nilivyosema kwamba ni taratibu za kisheria za kimwili. Kesi zinaweza zikatoka na matokeo kama hayo. Mwenye haki akaonekana hana haki, na asiye na haki akaonekana kwamba ndiye mwenye haki, kwa sababu tu ya kuchezea sheria na mbinu na vitu kama hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia kuna kesi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kesi za kiroho.
Na zenyewe hizi nazo zimehukumika. Inawezekana ninaongea na mtu mchana wa leo, kuna kesi fulani kwenye ulimwengu wa roho na yenyewe imeshahukumiwa na umepoteza haki yako, umepoteza nafasi yako kwa sababu ile kesi ilihukumiwa kwenye ulimwengu wa roho na umeshindwa kwenda kukata rufaa. Mchana wa leo tunakwenda kukata rufaa juu ya kesi yoyote iliyohukumiwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kichwa cha ujumbe wangu kinasema KUMUENDEA BWANA KAMA HAKIMU WA MAHAKAMA YA RUFAA. KUMUENDEA BWANA KAMA HAKIMU WA MAHAKAMA YA RUFAA. Hallelujah. Hallelujah. Na kama nitapata msomaji nitafurahi. Nataka tusome kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura yake ya 7, Zaburi sura ya 7 na mstari wake ule wa 11. Zaburi sura ya 7 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu aghadhibikae kila siku. Mungu ni Mungu mwenye nini? Mungu mwenye haki. Tusome tena Zaburi ya 9 mstari wa 4.
9 mstari wa 4.
Inasemaje?
Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi katika kiti kitini pa enzi ukihukumu kwa haki.
Na haki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unasikia sasa maneno haya kwenye kitabu cha Zaburi. Mtumishi wa Mungu Daudi anaonyesha Mungu ni mhukumu wa haki aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi akihukumu kwa haki. Bwana asifiwe. Akihukumu kwa nini? Kwa haki. Kumbuka tumetoka kusikiliza au kumsikia mwanasheria wetu akitueleza mbinu ambazo zinaweza zikatumika mahakamani na ukaonekana umeshindwa au ukaonekana umeshinda. Sasa Daudi anatuambia kwamba Mungu yeye ni mhukumu wa haki, tena ni Mungu mwenye haki, ameketi kwenye kiti chake kuhukumu kwa haki. Bwana asifiwe. Maana yake sasa, kama mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho kwenye kutafsiri sheria na kutoa haki kwenye kiroho, Mungu wetu yeye ndiyo Mungu ambaye ni hakimu wa mahakama ya rufaa aliyeketi ili kutafsiri sheria, kuona kwamba mtu huyu ameonewa au mtu huyu hajaonewa, mtu huyu amehukumiwa kwa haki au mtu huyu hajahukumiwa kwa haki. Yeye ameketi pale. Bwana asifiwe. Sasa kumbuka, mahakama ya rufaa haimfuati mtu, haimfuati mtu, ila mtu anaifuata mahakama ya rufaa kwenda kukata rufaa shauri lake ya kutendewa haki, anahitaji haki, na Mungu naye ameketi kwenye kiti chake cha enzi kuwasubiri watu waje wakate rufaa. Bwana asifiwe. Wakate rufaa. Unatakiwa kutambua ni wapi umeonewa, ni wapi hujatendewa haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utanielewa tu mbele ya safari. Utanielewa tu mbele ya safari. Na leo kuna kitu kinakwenda kulipuka mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema kuna kitu kinakwenda kulipuka kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto katika jina la Yesu. Mahali popote walikuonea, mchana wa leo Bwana atakwenda kusimama kama hakimu wa haki, kurudisha haki yako iliyopotea, kurudisha haki yako waliokudhulumu, kurudisha haki yako ambayo adui alicheza mbinu mbaya na ikapotea katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu, nisomee Isaya. Isaya 43 mstari wa 26.
Isaya sura ya 43.
Isaya 43 mstari wa 26.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa nini?
Haki yako.
Haki yako.
Ndio.
Huyu ni Bwana anasema unikumbushe na tufanye nini?
Tuhojiane.
Tuojiane, upate kueleza mambo yako, upewe haki yako. Haleluya. Upewe nini? Haki yako. Sasa kwenye mstari huu kuna mambo tutakwenda kuiangalia. Jambo la kwanza tunakwenda kuliangalia kwenye huu mstari ni kumkumbusha. Kumkumbusha. Lakini jambo la pili tunakwenda kuliangalia kuhojiana naye. Kuhojiana naye. Na jambo la tatu tunakwenda kuliangalia kueleza haja yako kwake. Yaani kupeleka shauri lako mbele za Bwana. Unapeleka shauri lako kwenye mahakama ya rufaa. Bwana asifiwe. Jambo la nne, kusudi la haya yote ili upate haki yako. Anataka tumkumbushe ili tupewe haki. Anataka tuojiane ili ajue kwamba una vifungu vya sheria vinavyotosha wewe kupata haki yako. Haleluya. Vifungu vya sheria unavyo. Unajua kuchezea karata ya sheria. Ndio anasema tuojiane. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuende tukaanze na jambo la kwanza kuliangalia. Nipe muda mfupi, tutakwenda kufika mahali pazuri kabisa. Jambo la kwanza, anasema tuojiane. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tuojiane? Jambo linalokumbushwa, jambo la kwanza tuseme ni kukumbusha. Kukumbusha. Tuanze na kukumbusha. Anasema unikumbushe. Kwa nini kumkumbusha Bwana? Jambo linalokumbushwa ni jambo ambalo kwanza linajulikana, lakini ni kama ahadi. Sema ahadi. Yaani hilo jambo linajulikana. Inawezekana ni mtu alikuwekea ahadi, alikuahidi kwamba atakupa kitu fulani, atakutendea jambo fulani, na bado halijatendeka. Kwa hiyo sasa anaikuita au unatakiwa kwenda kumkumbusha. Bwana asifiwe sana. Unaenda mbele zake kwenda kufanya nini? Kwenda kumkumbusha. Na kumbuka kwamba unapoenda kukumbusha lazima, hii ni lazima uwe na vifungu vya sheria. Uwe na vifungu vya nini? Vya sheria. Kama tunaenda mbele za Bwana kwenda kukata rufaa na una mambo unatakiwa kuhojiana naye ili upate haki yako, maana yake lazima uende uwe na kifungu au vifungu vya sheria juu ya lile jambo unalokwenda kudai mbele za Bwana. Amen. Uwe na vifungu vya sheria. Usiende tu kusema kwamba hapa ni mahakama ya rufaa basi ukasema mimi kesi yangu ni, alafu hauna vifungu vya sheria. Wakili wako hajui vifungu vya sheria, bado haitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue haki yako. Sasa mfano unaenda mbele za Bwana kuhojiana naye ili upate haki yako kwa habari ya utasa. Amen. Habari ya nini? Utasa. Hujapata mtoto. Lazima utafute kifungu cha sheria. Kifungu cha sheria kinatoka kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Ni kifungu gani kinaonyesha kwamba wewe ni haki yako kupata mtoto? Ili tujue kabisa kwamba hii ni kweli haki yako. Ni kifungu gani? Lazima ujue. Kwa hiyo unapoenda mahakamani ujue kifungu cha sheria, kama ni wewe mwenyewe au ni wakili wako ajue vifungu vya sheria ili kwenda kukusaidia. Sasa nimesema mfano wa utasa, lazima uende ukiwa na vifungu. Kwa mfano kifungu kile cha Kutoka 23:26 kinasema hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Jesus.
Kutoka.
Hakuna mtu mwenye kuharibu mimba kwenu wala aliye nini? Aliyetasa. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hii ni ahadi Mungu aliahidi kwangu au kwa familia yangu kwamba kwetu hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kwa nini ninaharibu mimba? Kwa nini sijapata mimba? Huu ni mwaka wa 5, huu ni mwaka wa 7, sijapata mimba. Lakini Bwana anasema hakutakuwa kwenu na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Ili ninalichukua kama kifungu changu cha sheria kwenda kukata rufaa. Bwana asifiwe. Na kwenda kukata rufaa ili nipate haki yangu. Sasa watu leo wanaenda mbele za Bwana hawana vifungu vya sheria. Unaenda mbele za Bwana hauna andiko linaloonyesha kwamba hiyo ni ahadi ya Bwana na ni haki yako kupata. Huwezi kupata. Huwezi kupata. Haleluya. Nikupe tu mfano mzuri. Shetani alipomfuata Yesu kwenda kumjaribu, alipomwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate, Yesu alimjibuje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Shetani akarudi nyuma, akapiga tena hatua, akamwambia basi sasa njoo twende huku. Bwana asifiwe. Twende huku. Akampandisha juu ya kinara, akamuonyesha miliki zote na kila kitu, akamwambia unaviona vile vitu, ukinisujudia nitakupa. Bwana asifiwe, nitakupatia. Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake, wala usisujudie miungu mingine. Anampa vifungu vya sheria, vifungu vya maandiko, ili kuweza kushinda na juu ya shauri lake, juu ya kesi lake. Bwana asifiwe sana. Shetani alipoona kwamba kumbe Yesu anatumia vifungu vya sheria, na yeye akaja na kifungu cha sheria. Imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakuchukue. Basi kama we ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Bwana asifiwe sana. Kusimeandikwa atakuagizia malaika zake. Yesu akamwambia imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio mchezo mahakamani unachezwa, wa kushindana kwa sheria. Ili ushinde unatakiwa kujua vifungu vya sheria. Ili uweze kutoka unatakiwa kuijua sheria unayoisimamia ambayo ndio haki yako, ili uweze kupata ushindi. Nami ninatangaza mchana wa leo kwenye madhabahu ya Bwana hii, tutaenda mbele za Bwana kama mhukumu wa haki aliyeketi kwenye kiti cha haki kuhukumu, na sisi tutaenda na vifungu vya sheria ili kudai haki yetu. Haijalishi adui amekuonea wapi, haijalishi adui amekushika wapi, haijalishi adui alikuloga kwa namna gani, usiku au mchana, tunavyo vifungu vya sheria tutakavyoenda navyo mbele. Hakuna uchawi utakaosimama, hakuna uganga utakaosimama, hata utasa hautasimama, magonjwa yataondoka, maana sheria tunazo, na Bwana amekaa kwenye kiti cha hukumu kama mhukumu wa haki atakayekwenda kuhukumu mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Nasema mhukumu wa haki mchana wa leo atakwenda kuhukumu mahali popote umeonewa. Leo Bwana ameketi kwenye kiti chake cha haki kuhukumu kila kosa.
Oh yes.
Haleluya, haleluya. Kuna watu mmehukumiwa kwenye ulimwengu wa roho. Umeambiwa utazaa, umeambiwa utafanikiwa, utakaa uolewe, lakini natangaza hayo ni watu walihukumu kwenye mahakama zao ndogo. Yuko Mungu mhukumu wa haki aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi kumhukumu kila moja. Mahali wamekuonea, tutaenda kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa. Tutamwendea Bwana kama hakimu wa mahakama ya rufaa, mahakama ya mbinguni. Tutaenda huko, tutakata rufaa. Tutaenda huko, tutamueleza Bwana kwa vifungu vyake, kwa maandiko yake, na tutakwenda kushinda Mchana wa leo ninaona kuna washindi nyumbani mwa Bwana. Kesi zinakwenda kufutwa. Kuna watu wana kilio, lakini nasimama mchana wa leo kama nabii wa Bwana ya kwamba vilio vinakwenda kukoma. Vilio vinakwenda kukoma. Haki zilizopotea zinakwenda kurudi. Uonevu uliotokea, Bwana mhukumu wa haki anakwenda kuwatetea watu wake. Bwana anakwenda kuwapigia watu wake. Kama ninaongea na mtu hapa mchana wa leo, sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Acha kulia. Acha kulia. Yuko mhukumu wa haki. Hakimu. Bwana asifiwe. Hakimu. Huyo tukienda mbele zake, nasema maandiko yanasema Bwana apokei rushwa. Apokei rushwa. Hebu mtumishi wa Mungu nisomee hili neno. Nisomee hili neno. Woo! Yeah. Mchana wa leo kuna haki za watu zinakwenda kurudi.